إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: الذي يلعب بالجوال أثناء خطبة الجمعة لا جمعة له. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia anayechezea simu wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo hana Ijumaa. Anayechezea simu yake wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo hana Ijumaa. Naam, ikhwata al-Islami wal-iman, inna hunaka dhahira, katika majambo yaliyozuka zama zetu hizi na katika maajabu ya Waislamu wa zama hizi ni watu kuishi na simu zao za mkononi zaidi ya hata wanavyoishi na Qur'an, zaidi ya hata wanavyoishi na dhikrullah, zaidi ya hata wanavyoishi na Allah jalla fi ula. Simu hizi za mkononi, ziwe za Kichina, ziwe za Kizungu, ziwe za Kiafrika, ziwe ni touch screen, ziwe za kawaida, Ni miongoni mwa fitna alizotuelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari, alipokuwa katika vita vya Tabuk aliwaambia masahaba, ninakutajieni, ninakuhisabieni alama sita miongoni mwa alama za Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, nataka niwatajie alama sita miongoni mwa alama za Kiyama. Na hii ni khutba tosha kabisa. Allah atakapotupa tawfik, mimi na wewe tutakuja kuishi na hizi alama sita ambazo ni nzito sana, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea, na alama hizi zinaendelea kuwathibitishia walimwengu juu ya unabii na utume wa Mtume Muhammad. Sikiliza alama ya tano, Mtume Muhammad anasemaje? Anasema thumma fitnatun la tada'u baytan min buyuti al-arabi illa dakhalathu. Anasema jama, nataka niwahisabie alama sita miongoni mwa alama za Kiyama. Kisha akasema alama ya tano akaiita kuwa ni fitna, akasema kisha Kiyama haitosimama mpaka ipatikane fitna kubwa sana, fitna ambayo haitoacha nyumba katika majumba ya Kiarabu isipokuwa itakuwa imeingia. Hii ni riwaya moja tu. Riwaya zimekuja katika siyagh mbalimbali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuthibitishia, ametuhabarisha, ametueleza ya kuwa hapo zama za mwisho kuna fitna itakuja, itaingia ndani ya kila nyumba. Hakuna nyumba itakayosalimika na fitna hiyo. Wengi katika wanawachuoni wa sasa akiwemo na al-Allama al-Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah, anasema hii imekusudiwa ni internet na social media kwa ujumla, ambayo hakuna nyumba ambayo haijaingia. Nanyi ni mashahidi. Na leo inafika sehemu watu wanaweza wakakaa nyumbani sitting room, badala ya kuzungumza, badala ya kubadilishana mawazo, ghafla kila mmoja network ya kichwa kinampotea, yuko bize na kifaa kisichokuwa na maana yoyote. Yapo hayo. Sasa hichi kifaa, hii fitna ambayo Bwana Mtume anasema haitoacha kugonga hodi katika nyumba za Waarabu isipokuwa itakuwa yenye kuingia. Fitna hii sasa imehamia hadi misikitini. Waislamu, hii hadhihi afa min al-afat, ni afa kubwa katika afa unazozijua duniani. Mtu kupokea simu yake wakati khatibu kashapanda juu ya mimbar, mtu kurejesha message anachati huku khutba ya Ijumaa imekwisha anza, ni afa katika maafa makubwa kabisa, bal hiya ma'satun kabira, bali hili ni katika masikitiko makubwa kabisa katika ulimwengu wa sasa. Kuchezea simu ya mkononi, kuchat wakati wa khutba ya Ijumaa, kuandika na kujibu message mbalimbali, bali wengine wamefikia pahala wanapokea simu zao za mkononi wakati khutba imekwisha anza. Khatibu kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesimama juu ya mimbari ya Mtume Muhammad.
Ukiuliza na kwambia bado sijaingia msikitini, niko nje ya msikiti. Yani mtu akiwa hapa nje tu, hapa nje tu, tayari watu wanapokea simu zao za mkononi, anakwambia nipo hapa nje, sijaingia msikitini bado. Na wengine wallahi wanazungumza na kupiga stori, kisa na mkasa, hawajaingia nje, ndani bado wapo katika maeneo ya kuchukua udhu. Janga katika majanga, tusipokuwa makini tutajikuta hatuna tunachoumbulia katika Ijumaa zetu zaidi ya kuhudhuria tu. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 929, sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotuelezea katika hadithi hii, anasema idha kana yaumul jumua, siku ya Ijumaa itakapoingia tu, waqafatil malaikatu ala babil masajid, siku ya Ijumaa itakapoingia tu, malaikatu Rahman watateremka kutoka kwa Arrahmanu ala al-arshi istawa, kila mmoja ameshika faili, yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandika majina ya watu wa mwanzoni kuwahi kuingia msikitini. Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kutufahamisha kwake umuhimu wa khutba, utukufu wa khutba, unyeti wa khutba, anasema fa idha kharaja al-imamu, imamu khatibu wa Ijumaa atakapoingia mlangoni tu, bado hajapanda hapa juu, tawau suhufahum yastami'una dhikra, malaika wakiona khatibu kaingia tu wanafunika yale mafaili yao, wako tayari kusikiliza ukumbusho wa khutba ya Ijumaa. Sikwambia amekwisha panda mimbarini, malaika hawasubiri apande ya subhanallah. Idha kana malaikatu rrahman yahtarimuna khutbata aljumuati wa yu'azzimunaha ila hadhihi ad-daraja, fama baluka ana wa ant. Ikiwa malaikatu rrahman wanaheshimu, wanatukuza, wanathamini khutba ya Ijumaa bimujarrad khuruji al-khatibi tawaw suhufahum yastami'una dhikra, kwa kitendo cha kutoka tu khatibu, bado hajaingia, ametokeza tu khatibu, malaika wanafunika mafaili yao na wanasikiliza, wanakaa kitako na kusikiliza khutba ya Ijumaa. Hili leo lipate kuwa funzo kwa wale ambao walikuwa hawajui thamani ya khutba ya Ijumaa. Majanga haya yamezidi katika maeneo mbalimbali. Baadhi ya waumini wangu wa msikiti huu pia waliwahi kunielezea wakati khutba zinaendelea, waumini mbalimbali wanaoswali katika mahema au baadhi ya waumini au wachache katika waumini wanaonekana wakichat na wakijibu hata simu zao. Ya subhanallah. Leo nataka nikupe sasa adilla, ushahidi mbalimbali ambao unathibitisha ukichezea simu yako ya mkononi, ukichezea simu yako ya mkononi wakati khutba imekwisha anza, hauna Ijumaa baba. Njoo katika Sunan ya Abi Daud kwa nambari 1113, katazame pia katika Sahihul Jami' ukurasa 845.
Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, bali amewagawanya watu katika kuhudhuria kwao sala ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa. Amewagawa watu katika makundi makuu matatu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yahduru aljumu'ata thalathatun, wa fi riwayatin yahduru aljumu'ata thalathatu nafarin, wanahudhuria Ijumaa watu wa aina tatu. Rajulun hadaraha yalghu, mtu wa kwanza ni yule ambaye anahudhuria katika khutba ya Ijumaa hali ya kuwa tangia ametoka mpaka anafika anafanya lahwu na laghwu, anafanya upuuzi kwenda mbele. Ndio wazee wa kuchati mpaka khutba imeanza. Sikiza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyomdadavua mtu wa aina hii. Mtu wa kwanza anayeihudhuria swala ya Ijumaa hali ya kuwa anatembea anakwenda kiupuzi upuzi, muda wote anafanya upuuzi. Kama chatting si upuuzi wakati wa khutba ya Ijumaa, upuuzi ni nini sasa? Kisha akasema wa huwa hadhuhu minha, na hii ndio fungu lake. Subhanallah, ule upuuzi wake ambao hakuacha mpaka ndani ya khutba ya Ijumaa, hicho ndicho atakachokiumbulia na kuondoka nalo, upuuzi wake. Kisha akasema wa rajulun hadaraha yad'u, na mtu wa pili ni yule aliyehudhuria khutba ya Ijumaa hali ya kuwa anaomba maombi mbalimbali. Fahuwa rajulun daa Allah, huyo anahesabiwa kuwa ni mtu aliyemuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in shaa a'tahu au in shaa mana'ahu. Na hii ni kazi sasa ni ya Allah, akitaka Allah atampa alichokiomba, au akitaka Allah atamnyima alichokiomba. Mtu wa tatu, wa rajulun hadaraha biinsatin wa sukun, na mtu wa tatu ni yule aliyeihudhuria sala ya Ijumaa kwa kukaa kwake kimya, kwa kunyamaza mwanzo mwisho, tena kwa utulivu wa hali ya juu. Walam yatakhatta raqabata muslim, na wala hakukatakata shingo za Waislam. Walam yu'dhi ahadan, na wala hakumkera na kumudhi mtu yoyote yule. Fahiya kafaratun ila aljumuati allati taliha, huyo anafutiwa madhambi yake mpaka Ijumaa itakayokuja. Wa ziyadati thalathati ayyam, si mpaka Ijumaa tu, ofa yake itaendelea, atafutiwa madhambi kuanzia Ijumaa hii ambayo aliiendea kwa kukaa kimya, akaiendea kwa utulivu wa hali ya juu, hakukatakata shingo za watu, hakumudhi wala kumkera mtu. Huyo atasamehewa madhambi kuanzia Ijumaa hii mpaka Ijumaa ijayo. Wa ziyadati thalathati ayyam, na ziada ya siku tatu zingine, takriban siku 10 mpaka 11 za mbele, anasamehewa makosa yake. Kwa yapi? Amekwenda hali ya kuwa iko kimya na utulivu wa hali ya juu, hakukata shingo za watu wala kumuudhi mtu yoyote yule. Ndugu zangu Waislamu, masala ya kufanya maskhara na khutba ya Ijumaa ni katika madhambi makubwa kabisa na ni katika majanga makubwa kabisa. Sikiliza hadithi hii aliyoipokea Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 20780, na akaipokea Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1111. Abu Darda anasema, yaqulu Abu Darda radiyallahu anhu, جلس النبي صلى الله عليه وسلم على المنبر وخطب الناس. Moja ya masiku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipanda, alikaa juu ya mimbar na akaanza kutoa khutba kwa watu. Watala ayatan, kisha akaisoma aya ndani ya khutba yake ambayo ilikuwa ni ngeni kwangu. Abu Darda akashindwa kuvumilia. Pembezoni mwake kuna bingwa katika mabingwa wa Qur'an, wa ila jambi Ubay ibn Ka'ab, pembezoni mwangu amekaa Ubay ibn Ka'ab, bingwa katika mabingwa wa Qur'an. Akaanza kumpiga. Faqultu lahu ya Ubay, akaanza kumsemesha Ubay, mata unzilat hadhihi alaya, aya hii imeteremka lini? Maana wewe ndio bingwa wetu katika Qur'an. Ubay akakaa kimya. Faaba an yukallimani, akakataa Ubay kunisemesha. Leo mkiwa katika khutba Ijumaa misikiti yote takriban, oya, inakuwaje? Shwari. Kakuharibia ushwari wote babangu. Abu Darda anasema Bwana Mtume amepanda juu ya mimbar moja ya masiku, akaanza kusoma aya. Kwangu mimi ikawa ni ngeni, kwa kuwa pembezoni mwangu nimekaa na fundi katika mafundi wa Qur'an, Ubay ibn Ka'ab. Nikaanza kumkonyeza na kumuuliza, mata unzilat hadhihi alaya, aya hii Ubay imeteremka lini? Mimi mbona sijui? Faaba an yukallimani, Ubay akanyamaza, akakataa kunisemesha. Thumma saaltuhu, kisha nikamuuliza mara ya pili. Faaba an yukallimani, Ubay bado amekoma, hataki kuharibu khutba yake, akakataa kunisemesha. Hatta nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteremka juu ya mimbar akamaliza khutba yake. Faqala li Ubay, Ubay hapo sasa ndipo alipoanza kuongea. Ubay akamwita, faqala li Ubay, Ubay akaniambia, ma laka min jumuatika illa ma laghauta, hakuna ulichoumbulia katika khutba yangu zaidi ya upuuzi ulioufanya leo ukaongea mara mbili ndani ya khutba ya Ijumaa. Bali katika sunna imekuja ukimkuta mtu analala katika khutba ya Ijumaa, usimwache akalala, lazima astuliwe ili asikilize khutba, lakini hastuliwi kwa kusemeshwa, mgonge tu. Yote hayo ni kuonyesha ubaya ulioje juu ya kuongea au kushughulika na lolote wakati khatibu akiwa juu ya mimbar. Ubay amemfuata Abu Darda anamwambia, malaka min jumuatika illa ma laghauta, hakuna ulichoumbulia katika khutba yako au katika Ijumaa yako isipokuwa upuuzi ulioufanya leo kunisemesha mara mbili ndani ya khutba ya Ijumaa. Tena khatibu akiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Darda hakukubali, kana kwamba Ubay kamchanganya, kamvuruga kabisa, kwamba bwana we, ulichoumbulia ni upuzi wako katika khutba yako ya Ijumaa ya leo. Falamma nsarafa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jituhu fa akhbartuhu, anasema Mtume alipoondoka sasa msikitini, anasema nikamfuata Abu Darda.
Nikamhadithia, ya Rasulullah, wakati unasoma aya hii kwangu ni ngeni. Ndani ya khutba namuuliza Ubay mara ya kwanza, mara ya pili, aya hii imeteremshwa lini? Hanijibu. Cha kushangaza, baada ya swala ananiambia hakuna ulichopata katika Ijumaa yako isipokuwa upuuzi huu ulioufanya. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kipi alichokisema? Ubay kapatia kakosea, na yule Abu Darda ana Ijumaa hana Ijumaa. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu. Na namwomba Allah sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Abu Darda alipoambiwa kuna ulichoumbulia katika khutba yako, katika Ijumaa yako, isipokuwa upuzi wako wa kuongea ndani ya sala au ndani ya khutba ya Ijumaa, hakuridhika, akamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamhadithia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kipi sasa alichokisema? Bwana Mtume akasema, sadaqa Ubay, amesema kweli kabisa Ubay. Idha sami'ta imamaka yatakallamu faansit hatta yafragha, utakapomsikia imamu wako, khatibu wako anaongea, Bwana Mtume anasema keep quiet, funga mdomo wako mpaka atakapomaliza ibada nzima kwa ujumla. Mtume akayatia tiki maneno ya Ubay kwamba hakuna ulichoumbulia isipokuwa upuzi wako tu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, sasa njoni kupe hadithi sahihi. Sasa njoni kupe hadithi sahihi iliyotoka katika kinywa cha mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi inayothibitisha ya kuwa atakayechezea simu yake wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo amefanya upuuzi, na mwenye kufanya upuuzi hana Ijumaa. Anapokea al-Imamu Muslim hadithi hii katika sahihi yake Kwa nambari 857, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam yaqul, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, waman massa alhasa faqad lagha, na atakayechezea, atakayeshikashika changarawe za msikiti wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo amefanya upuuzi. Na Ibnu Abdirrazzaq katika musannaf yake anapokea hadithi nyingine kwa nambari 5420, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, waman lagha fala jumu'ata lahu, na atakayefanya upuuzi huyo hana Ijumaa. Katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kulikuwa hakuna carpet wala zulia hizi za kisasa. Masahaba walikuwa wakiswali juu ya changarawe. Sasa khutba imeenda, Bwana Mtume anakumbusha tena, anakumbusha huku sauti yake iko juu, macho yanageuka yanakuwa mekundu, kana kwamba anaiagiza au kuionya jeshi. Baadhi ya masahaba katika kukaa changarawe ndio ziko hapo, mtu anazichezea. Mtume anasema waman massa alhasa faqad lagha, na atakayechezea, atakayeshika tu massa, atakayeshika tu changarawe wakati khutba inaendelea, huyu amefanya upuuzi. Waman lagha fala jumu'ata lahu, na atakayefanya upuuzi huyu hana Ijumaa. Zama hizi tunazulia mikeka, carpet, hatupati fursa ya kuona changarawe wala mchanga. Zama hizi wengi wetu tuna chati wakati khutba inaendelea. Huyo ni sawa na mtu aliyeshika changarawe. Huyo ni mtu ambaye amefanya upuuzi, na mwenye kufanya upuuzi ndani ya khutba ya Ijumaa huyo hana kabisa Ijumaa, hana kabisa Ijumaa. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa aya na hadithi. Nikianza na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa nambari 934, na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 851. Sikiliza sasa ndugu yangu, ili upate tena kutia akilini, upate kuzingatia. Na siku zote wanaozingatia ni wenye akili, wasiokuwa na akili hawawezi kuzingatia maneno ya Allah wala ya Mtume Muhammad. Akitokea mtu akasema katukanwa, jawabu nitakwambia sijakutaja jina. Nimesema siku zote anayezingatia, innama yatadhakkaru ulul albab, aya ya Qur'ani, hakika si vinginevyo wanaokumbuka, wanaozingatia aya za Allah na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao ndio wenye akili. Sasa wenye akili, zingatieni hadithi hii ya Mtume Muhammad ambayo nimekwisha itangulia kuitaja. Bukhari kaipokea na Muslim kaipokea. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, waman qala li sahibihi yawma aljumu'ati wal imamu yakhtubu ansit faqad lagha, na atakayemwambia mwenzake wakati imamu anakhutubu, atakayemwambia mwenzake nyamaza wakati imamu anakhutubu, huyo hana Ijumaa. Subhanallah, subhanallah. Yani ukijitia una uchungu, mwenzako anabwabwaja ndani ya khutba ya Ijumaa, oya nyamaza wewe, ukajiona umefanya bonga la jihadi. Wewe uliyemwambia nyamaza huna Ijumaa. Niambia yeye anayeongea kama chiriku wakati wa Ijumaa. Waislamu, lazima tuambiane ukweli.
Hili ni janga la Waislamu wa zama hizi, hasa wanaopenda kuswali nje katika misikiti yote ya Dar es Salaam. Mtu anadhani kwamba anapaswa kukaa kimya na kufuatilia khutba akiwa ndani, akishakuwa nje tu wanaongea, anapokea simu, ana chat. Hata mimi baadhi ya waumini wangu nimeshawahi kuwaona humu ndani, nasimama natoa khutba, mtu ndo anaingia anaenda kuchukua udhu, anaongea na simu. Shekhe, ukishaingia ndani ya ground ya msikiti na khutba imeanza, hutakiwi kufanya chochote kwa taarifa yako, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yangu naihitimisha kwa kuambia ndugu zangu Waislamu, tuheshimu sana nyumba za Allah, tuheshimu sana utukufu wa siku ya Ijumaa, tuheshimu sana khutba ya Ijumaa iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa malaikatu Rahman wanaoteremka duniani kote katika misikiti yote, huku wameshika mafaili yaktubuna al-awwala fal-awwal, wanaandikisha majina ya watu, fulani ni wa 10 kuingia, fulani ni wa kwanza kuingia. Malaika wana blow zama hizi. Khutba zimebaki dakika 5 10, ndo ummatu Muhammad wa zama hizi ndo wanaingia. Zoezi la kuandikisha majina ya ummatu Muhammad wanaowahi siku ya Ijumaa, zoezi hilo linafungwa, linasimamishwa mara tu khatibu atakapoingia katika mlango. Malaika wakimwona khatibu kashaingia, huyu bwana kidume kashaingia, wanafunika mafaili kwa heshima na taadhima, wanakaa na wao tunao humo ndani wanasikiliza khutba ya Ijumaa. Ripoti gani mbaya watakayoipeleka kwa Allah dhidi yetu? Wanachati tu ya Rab, simu hizi. Fitna aliyoielezea Bwana Mtume Muhammad miongoni mwa siku ya Kiyama, miongoni mwa alama ya siku ya Kiyama, kutakuja fitna ambayo haitoacha kuingia katika nyumba yoyote ile, katika nyumba ya Waislamu, isipokuwa itakuwa yenye kuingia. Ulama wa sasa wanasema ni social media, ni hizi TikTok, ni hizi Instagram, ni hizi Facebook, ni hizi WhatsApp na smartphone kwa ujumla. Nasaha zangu hizi si kwa wale wanaoingia tu, bali mpaka wauzaji wanaouza vifaa na bidhaa zao nje ya misikiti siku ya Ijumaa. Na alhamdulillah, takriban misikiti yote Dar es Salaam kuna vijana wa Kiislamu nje wanaweka bidhaa zao, wanatafuta riziki ya halali, na sisi kama maimamu hatuwezi kuwazuia kufanya hivyo muda wa kuwa biashara hizo wanazifanyia nje ya msikiti. Lakini na wao pia wanajisahau, wanauza na kununua wakati khutba imekwisha anza. Bila shaka hukumu yao ni sawa na hukumu aliyeshika changarawe, na mwenye kushika changarawe wakati khutba imeanza, huyo hana Ijumaa. Namalizia kwa kauli ya Allah katika suratul Jumua, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, itakaponadiwa katika kwa ajili ya sala ya Ijumaa, adhana itakaposomwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni mbio kuitikia wito wa Allah, utajo wa Allah. Wadharul bai'a, acheni kabisa biashara, kuuza na kununua. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Na wanawachuoni wanakubaliana ya kuwa adhana ya pili itakaposomwa ni haram kuuza na kununua. Na Ibilisi ana mambo yake, khutba imeanza ndo mtu kapita njia.
Anataka mzigo wako uliouweka nje. Tena hutakiwi kumsemesha, unamwangalia kama jiwe fulani halijui kusema. Kakusemesha tena mjibu kwa ishara kwamba siwezi. Waislamu, khutba yangu ya leo anwani yake ilikuwa ikisema atakayechezea simu yake wakati wa khutba ya Ijumaa, huyo hana Ijumaa. Namwomba Allah atuhidi umma wa Kiislamu wote kwa ujumla. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdi shabab alislam, Allahumma hdi shababana wahdi auladana wahdi banatana wahdi nisaana wahdina jami'an ila siratin mustaqim. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya rabbana jammilna bil afiya was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. يا رحمن يا من علم القرآن، نعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.